Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'du. Tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa tuna kitabu chetu cha Arisalatani, utunzi na ukusanyaji wa mzee wetu, shekhe wetu, mlezi wetu wa roho zetu, Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub, ambacho hiki ni kitabu cha kwanza kabisa cha somo la fiqhi na tauhidi kwa wanafunzi wa Shamsia na sasa Shamsul Maarif, Shamsia na Shamsul Maarif. Sheikh anasema ana muslimu, mimi ni Muislamu, uhibbu Allah wa uti'uhu, nampenda Mwenyezi Mungu na ninamtii. Baada ya kutoa mafunzo ya kitauhidi katika darasa zilizotangulia, yani katika sehemu iliyotangulia ya kitabu, Sheikh alikuwa anafundisha mambo ya kiakida kwa watoto. Sasa anaingilia katika kufundisha masuala ya kifikihi, ambapo anaanza na kueleza, anaanza na ana muslimun, mimi ni Muislamu, uhibbu Allah, nampenda Mwenyezi Mungu, wa utiuhu, na ninamtii. Ametanguliza hiyo kama tamhidi. Hii ni kama tamhidi, kuandaza au kuandazia hayo yajayo ambayo yanahusiana na utekelezaji wa kifiqhi. Kwa hiyo katika kusema kwamba anampenda Mwenyezi Mungu na anamtii, kwa maana mtoto ampende Mwenyezi Mungu na amtii, halafu shekhe anasema qad amarani bisalati, na hakika ameniamrisha mimi kuswali, swala ambayo ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo shekhe anasema ameniamrisha kuswali, kwa maana mtoto aitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ambaye anatakiwa ampende na amtii, basi ameamrisha kuswali. Kwa jambo la kwanza ambalo anatakiwa amtii Mwenyezi Mungu katika hilo ni swala, na anaweka dalili, anasema haithu qala fi kitabihi alkarim, zamani aliposema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, ameamrisha pale aliposema katika kitabu chake kitukufu, aqimu salata, nasimamisheni swala. Na Mwenyezi Mungu ametumia kauli hii aqimu salata, hakusema sallu, maanake ni kwamba ile swala iswaliwe kwa taratibu zake zote na ipewe haki zake zote. Ikisimamishwa kwa ikiswaliwa kwa utaratibu huo itakuwa imesimamishwa na ndio athari yake itaweza kupatikana katika mioyo ya Waislamu. Wanasema wa kabla salati, na kabla ya swala, amarani bitawadhui, ameniamrisha mimi kutawadha. Haithu qala, zamani aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha qumtum ila salati, msimamapo kuiendea swala, maana mkitaka kuswali. Idha qumtum ila salati, msimamapo kuiendea swala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aydiyakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye kongo. Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'baini, na osheni miguu yenu mpaka kwenye nguyo mbili. Kwa hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema kuwaamrisha watu kutawadha, na ndipo shekhe anaposema kwamba kabla ya swala Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi kutawadha, zamani aliposema maneno hayo. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba udhu, viungo muhimu katika udhu vya lazima kuoshwa, ametaja hapa Mwenyezi Mungu viungo vinne, na ndio Imamu na Shafi'i rahmatullahi alaihi akaongezea hapa nia kwa ile hadithi innamal a'malu binniyati, Na ni wanawazuoni wote kwamba nia ni wajibu katika udhu, tukimwacha Imamu Abu Hanifa, lakini wote waliobaki kwa innamal a'malu binniyati, basi ibada na vile vyote vinavyopelekea kwenye ibada kama udhu na nini iwe ni kwa nia. Halafu vile vile na nguzo nyingine ya sita, Imam Shafi ameistambiti kutoka hapa hapa kwenye aya ya kupanga hizi nguzo, kwamba ukianza uanze na udhu, na katika ukianza uanze kuosha uso, kwa ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza habari ya katika mambo ya hija, akieleza namna ya kusai baina Safa wal Marwa, alisema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni alichokianza Mwenyezi Mungu. Inapatikana istimbati kwamba kama ambavyo kule katika sai Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ni mambo mawili tu, Safa wal Marwa, lakini kasema tuanze alikoanza Mungu ambapo ni Safa. Basi mimbabi aula haya mambo manne yote, kuosha uso mpaka kuosha miguu, basi iwe ni tuanze alichokianza Mwenyezi Mungu, tumalize na alichokimaliza. Kwa hiyo simbati imepatikana hapa ni taratibu, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotawadha katika hadithi zake ambazo ametufundisha udhu. Basi unakuta kwamba udhu ule umekwenda kwa mpangilio huu huu, pamoja na kwamba kabla ya uso kuna kuosha viganja sijui na kusukutua na nini, kabla ya kuosha miguu kuna kupaka masikio, lakini utakuta vyote hivyo havikwenda nje ya huu utaratibu. Hautokuta kuna hadithi Mtume aliosha mikono kwanza kabla hajaosha uso, au alipaka kichwa kwanza kabla hajaosha mikono, au aliosha miguu kwanza kabla hajapaka kichwa. Kwa hiyo sasa aya hii tunapata hapo taratibu, na pia tunaipata taratibu katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, shekhe anaendelea kutufundisha. Anaendelea kutufundisha kwa kutumia nafsi yake, nafsi ya kwanza. Anatufundisha kwa kutumia nafsi ya kwanza. Anasema fa idha aratu an atawadda, nikitaka kutawadha, ambapo sasa ameshatuambia kwamba tunatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu na tumtii. Ametuamrisha swala, ametuamrisha kutawadha kabla ya kuswali. Kwa vyovyote inabidi sasa tuanze kutawadha, alafu baada ya kutawadha ndio itafuatia swala. Kwa anasema fa idha aradtu an atawadha, nikitaka kutawadha, au kama tutafasiri neno kwa neno tunasema wakati nikitaka kutawadha. Aghsilu kaffaya awwala, naosha viganja vyangu kwanza. Nuskha imeandikwa aghsilu kafaya, lakini hii ni kaffaya, fe ina shadda. Kwa sema aghsilu kaffaya awwala, naosha viganja vyangu kwanza. Waqulu, na nasema nawaitu sunnata alwudhui, nanuia suna ya udhu. Manake hii ndo ile nia sasa. Nia mahala pake ni nia ya wajibu, mahala pake ni wakati ule wa kuosha uso, pale ndo mahali pa nia iliyo wajibu. Lakini kwa kuwa kuosha viganja, kusukutua ni sunna ya udhu pia, basi utaipata thawabu ya kwamba ni sunna ya udhu kwa kunuia. Huwezi ukaosha mikono tu, ulikuwa unakula unaondosha taka za mikono, alafu ujalie ndo udhu huo huo uendelee tu. Sharti vile ukiosha viganja iwe umeosha kuwa ni nia ni ya kwamba ni sunna ya udhu. Kama tutakavyoona pia katika kuosha uso itakuja nia ya fardhi. Na kuna maneno ya kwamba Hakuna kutamka nia. Lakini basi anayepinga na apinge, ila huu ni msimamo wa wanazuoni wa Kishafi kwamba kwa kuwa nia kunuia, nia ni kwa moyo, nia yatakiwa inuiwe moyoni. Kama ukitamka lakini moyoni hakuna kinachopita, hakuna ulichofanya, nia ni moyoni. Lakini ulama wa Kishafi wamependekeza kwamba itamkwe ili ulimi usaidie moyo. Sasa ikiwa tunakubaliana kwamba amali zifanywe kwa kunuia, ambapo ni msimamo wa wanawazuoni wote, tukimwacha Abu Hanifa katika udhu tu, lakini katika amali zote swala na nini pia Imamu Abu Hanifa amewajibisha nia. Kwa hiyo hii ni itifaki ya wanawazuoni wa nne. Na maana mtu akipinga atakuwa amepinga ijmaa ya wanawazuoni wa nne, akipinga nia katika usiokuwa udhu. Ama akipinga nia katika udhu amekwenda kinyume na wanawazuoni watatu. Kwa hiyo sasa nia haikuanzishwa na wanawazuoni haikuanzishwa na wanawazuoni hawa akina Sheikh Muhammad Ayubu waliotunga hivi vitabu kiasi mtu aweze kuwashambulia anavyotaka. Hapana, si wao waliosema kwamba mtu akitawadha anuie, wala pia si wao waliosema kwamba mtu akitawadha aseme, atamke nia. Suala la kutamka nia ni suala ambalo hewa kutoka kwa wanawazuoni wa Kishafi na wamelichukua hivyo kwa lilwasaili hukmu almaqasid, wasila zina hukumu ya makusudiwa. Kwa ikiwa wasaili zina hukumu ya makusudiwa, kama kunuia ni wajibu, hatutosema kwamba kutamkania pia ni wajibu, lakini angalau iingie katika kusuniwa kwa kuwa inakumbusha moyo kutamka. Ndio maana shekhe akasema naosha viganja na ninasema nawaitu sunnatal wudhui. Yuko mmoja katika mashekhe wa siku hizi ambaye pia akasoma hivi vitabu, anasema ni shekhe wetu kweli, lakini hii kapata wapi? Usiseme shekhe kapata wapi. Shekhe kapata kwa wanawazuoni wa Kishafi. Sasa wao wamepata wapi? Ni wewe na wao, si sisi tena. Kwa shekhe anaendelea kusema, anasema aghsilu kaffaya wa aqulu nawaitu sunnata alwudhui, naosha viganja vyangu na ninasema nanuia sunna ya udhu. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mtu akiamka kutoka katika usingizi wake asitie mkono wake katika chombo mpaka auoshe mara tatu. Fainahu la yadri aina batat yaduhu, hajui ni wapi umelala mkono wake. Kwa hiyo akiamka aoshe kwanza viganja vyake ndo aingize katika chombo. Ndiko ilipopatikana sunna hii ya kuosha viganja kabla ya kutawadha. Sasa hadithi inazungumzia swala la kuamka kutoka usingizini, lakini kwa hakika ni wakati wowote tumechukuliwa kama sunna. Anasema thumma atamadmad, kisha ninasukutua. Waqulu aidan, na ninasema vile vile nawaitu sunnata alwudhui, nanuia sunna ya udhu. Na hii pia ni katika hadithi za Mtume swalla salama, imeonyeshwa namna alivyofundisha udhu na kusukutua pia. Kwa hizi zote kama tunavyoona, anasema nawaitu sunnata alwudhui, kuonyesha kwamba kule kuosha viganja na kusukutua zote ni sunna. Anasema shekhe, thumma aksilu wajhi, kisha naosha uso wangu.
Na aqulu, na nasema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Kwa hiyo hapa kwenye uso ndio mwanzo wa fardhi ya udhu, na ndio ambapo mtu akiosha uso sasa atakiwa anuie fardhi ya udhu, anuie kwamba ni fardhi hiki anachokifanya sasa. Hii ndio mafunzo hapa, hasa ikikosekana nia hapa kwenye kuosha uso, basi udhu utakuwa hautosihi kwa sababu umekosa nia. Kama mtu ataosha viganja atasukutua pasi na kunuia sunna ya udhu, halafu akaja akaosha uso akanuia fardhi ya udhu au kujitoharisha na kadhalika, katika zile nia zinazozingatiwa, udhu wake utasihi, pamoja na kwamba kile alichokiosha pasi na nia hakitatuka katika sunna za udhu, hatopata fadhila za sunna za udhu kwa kuosha vitu vile. Lakini sunna ya udhu kwamba yeye amepata thawabu za kwamba ameosha viganja na amesukutua, itategemea nia, sharti anuie. Kwa anasema kisha naosha uso wangu na nasema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Thumma aghsilu yadayya ila almirfaqain, kisha naosha viganja vyangu mpaka kwenye kongo mbili. Kongo hivi visikusuku hivi. Kwa hiyo vyoshwe, mtu avuke hapa kwenye kongo hizi, avuke hapa, ndio atakuwa ameosha na hii kongo. Kwa anasema waqulu, na nasema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Thumma amsahu rasi, kisha napaka kichwa changu. Waqulu, na nasema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Thumma amsahu udhunayya, kisha napaka masikio yangu mawili. Waqulu, na nasema nawaitu sunnata alwudhui, nanuia suna ya udhu. Thumma aghsilu rijlaya ila alka'baini, kisha naosha miguu yangu miwili mpaka kwenye nguyu mbili. Nguyu mbili maanake hivi vifundo vinavyotenganisha kati ya muundi na unyayo, ndio nguyo zile. Kwa hiyo unaosha zile, nasema kisha naosha. Waqulu nawaitu fardha alwudhui, na nasema nanuia fardhi ya udhu. Na vile vile na hizi nguyu nazo sharti uvuke kidogo, uoshe mwanzo wa muundi, ndio utakuwa umeziosha kiukamilifu. Kwa huu ndio udhu ambao ametufundisha shekhe kutoka katika vitabu vya fiqhi vikubwa ambavyo navyo vimefundisha kutoka katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema shekhe, fa idha faraktu min alwudhui aqul, nikimaliza kutawadha na nasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Kuna wanaofasiri na hali ya kuwa peke yake, hapana, ni makosa. Wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Allahumma ja'alni minat tawwabin, ee Mola wangu wa haki nijalie mimi katika wenye kutubia. Waj'alni minal mutatahhirin, na nijalie mimi katika wenye kujitaharisha. Waj'alni min ibadika salihin, na nijalie mimi katika waja wako waliowema. Subhanaka Allahumma, nakutakasha kutakata na mai kwako e Mola wangu wa haki.
Subhanaka Allahumma, kutakata mai kwako e Mola wangu wa haki. Manake hapa kuna kitu kimeondoshwa, usabihu subhanaka, na kutakasha kutakata na mawi kwako. Usabihuka, usabihuka subhanaka, na kutakasha kutakata na mawi kwako. Hiyo ndio takdiri yake. Kwa tunaweza tukafasiri kwa maneno yaliyopo tu tukasema kutakata na mai kwako e Mola wangu wa haki. La, tukitaka tufasiri kwa mujibu wa ukamilifu wa takdiri yake tunasema na kutakasha kutakata na mai kwako e Mola wangu wa haki, wa bihamdika, hali ya kuvaana mimi na kukusifu wewe. Hali ya kuvaana mimi na kukusifu wewe, maanake hali ya kuwa nimevaana na kukusifu wewe, ndio maana ya kusema hali ya kuvaana mimi na kukusifu wewe. Hii ni kwa maana ya kwamba wao ni ya hali ni ya be, na be ni ya mulabasa. Kwa kuwa be ni ya mulabasa, ndo tunaposema hali ya kuvaana na kukusifu wewe. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Astaghfiruka, na kutaka msamaha au na kuomba msamaha. Astaghfiruka, na kuomba msamaha, sio naomba msamaha wako, hapana, si sahihi kusema naomba msamaha wako, bali hapa tafsiri yake hasa na kuomba msamaha au na kutaka msamaha. Kafu hapo ni mafuuli, si mudhafu ilaihi. Watubu ilaika, na narejea kwako. Kurejea kuna kwa kusudiwa hapa ni kule kuachana na madhambi, kurudi katika taa. Ndio maana ya kurejea, kwa maana kama kana kwamba asema narejea katika taa yako, maana narudi kwenye taa yako na ninaachana na yote ambayo mabaya nimeyafanya, siyarudi tena. Wasalawatu lmafrudha, na swala zenye kufaradhishwa, fi kulli yaumin, katika kila usiku, wa lailatin, katika kila siku, wa lailatin, na usiku, khamsun, ni tano. Baada shekhe kutueleza, kutufundisha habari ya udhu na dua baada ya udhu, sasa anaingilia katika kutaja swala tano. Anasema swala zenye kufaradhishwa katika kila siku na usiku, maana katika kila mchana na usiku, khamsun ni tano. Wa hiya dhuhuru, nazo ni adhuhuri, arbau rakaatin, rakaa nne. Wal asru, na la asri, arbau rakaatin, rakaa nne. Wal maghribu, na maghribi, thalathu rakaatin, rakaa tatu. Wal ishau, na isha, arbau rakaatin, rakaa nne. Wasubhu, na subhi, rakaatani, rakaa mbili. Tunafahamu kwamba mchana unaanza baada tului alfajiri, lakini utakuta wanaotaja swala hizi aghlabia wanaanzia dhuhuri, hawahitaji swala ya subuhi. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda al-Israa wal Miraji na akafaradhishiwa swala, maana yake ni kwamba swala ishafaradhishwa, itakiwa aanze kuswalia asubuhi. Lakini inasemekana kwamba asubuhi haikuwa swala ya kwanza, kwa sababu baada ya kufaradhishwa kwa akisubiri sasa kaifia, naipokee kaifia ndo kuanza kuitekeleza hii amri. Kwa sasa kaifia imekuja baada subuhi imekushapita, ndio ikawa dhuhuri ndio swala ya kwanza ya kila siku. Kwa unakuta katika hizi hukumu za kisheria kila moja nyakati ndani yake zinazingatiwa kwa namna yake. Utakuta kwamba swala za siku zinaanza dhuhuri zinakamilika subuhi, kama ambavyo katika mambo mengine nayo kuna mambo huzingatiwa siku kuanza baada ya magharibi Na kumalizikia mchana. Lakini kwa mfano kama maswala ya tarehe hizi na nini, tarehe inaanza baada ya magharibi kwa sababu ndio muda wa kuandama mwezi. Shaandama pale mwezi mosi, unakwenda hivyo, unahesabu mwezi pili, kesho yake kiingia magharibi, usiku unatangulia kuliko mchana. Kuna mambo kama posho, posho huanza mchana. Mfano mtu akiambiwa kwamba amiliki chakula chake na chakula cha waposhwa wake mchana, siku ya Idi na usiku wake, basi utakuta kwamba ni mchana na usiku unaokuja, sio usiku ule wa kuamkia siku ya Idi. Inshallah hapa tutaishia, tutakuja kuanzia hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.